Tuko na shida ya mafuriko kubwa sana. Sisi ni wakaaji wa Nairobi. Mungu ametubariki na mvua. Mimi kama Rigathi Gachagua, Deputy President, tunafurahia mvua kwa vile imelete mazao, tumepata chakula cha kutosha, lakini imezidi. Makazi yangu iko hapa Nairobi. Nilijenga boma langu mwaka wa 1993 hapo Lang'ata, na imeleta hasara kiasi fulani, na ndio tumeanza sasa kutaka kujua what is going in Nairobi, and I'm going to take keen interest of the political developments in this city, kwa sababu Nairobi is the capital city of Kenya. It is the seat of government. It is the business center of Eastern Central Africa. Mambo ya Nairobi, rais na mimi lazima tuhakikishe inaendelea sawa sawa. Nimekaa hapo miaka yote, biashara zangu zote siko hapa Nairobi, majumba yangu ya kukodisha iko hapa Nairobi. Mimi ni stakeholder wa hii Nairobi, na kwa hivyo mtakuwa sasa mtaanza kutuona, we are going to take a keen interest in the welfare and the developments of this city and its leadership. Nairobi is too important to be left just like that. The president and I will take a keen interest what is going on. Jana nimekuwa na mkutano ya faragha, hata gavana wenu walikuwa hapo na maofficers wetu wa jeshi, wa polisi, Red Cross, wazungu, development partners. Tumesanya chakula, tumesanya blanketi, tumesanya dignity packs. Tutakuwa tukitembelea watu na tunauliza watu wa Nairobi na watu ya Kenya pia wajichunge. Hata kama serikali inawasaidia, usiende kujitupa ndani ya maji. Nimeona kwa video watu iko na lori wamejaa, wanaona gari ingine ipelekwa na maji, wanarudi hiyo lori wanaingiza ndani ya maji. Lazima kila mtu ajichunge. Serikali hawezi kuja ikuchunge kwako nyumbani. Lazima wewe mwenyewe ujue ya kwamba uko na maisha yako ya kuchunga na uko na familia. Don't compete with nature. Don't dare nature, itakuumiza. Na ile tumeona people are daring nature na watapata shida. Kwa hivyo mimi nauliza Wakenya pahali pote wako wajichunge, tukisaidiana na serikali tung'ang'ane na hii janga la mafuriko ambaye imetutatiza kiasi fulani, na kutoka hapo tutashinda, tunaendelea so that tupangapange hii Nairobi to make sure Nairobi we restore the glory of the city in the sun. Tuhakikishe ya kwamba watu ya Nairobi wanapata huduma zile ambaye zinatakikana. And we are going to do that not because we are voters here, but we are stakeholders here. We have homes here. Watoto wetu wamezaliwa kwa hii city, tumewalea hapa, mali yetu yote iko kwa hii jiji. We are stakeholders of this city. Na mambo Nairobi ikienda sawasawa, even ourselves we are happy. Tukiona haiendi sawasawa, lazima tutafanya kazi ya kurekebisha. Kwa hivyo nobody should worry ama aulize ni nini. Why we have that interest is because we are stakeholders of this city and it is the seat of government, the capital city of Kenya, and all of us are stakeholders in this Nairobi. Na kwa hivyo tutakuwa tukiendelea pamoja, tunang'ang'ana. Nataka kushukuru watu wetu wa chama chetu cha UDA hapa Nairobi kwa uchaguzi ya amani. Uchaguzi ya UDA itaendelea kwa njia ya demokrasia katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya, ndio tuweze kuunda chama yetu na tuweke chama yetu nguvu. Na kwa hivyo sisi tunauliza wale ambao wanataka kujiunga na UDA, mkuje tutembee pamoja. Wale wanataka kukaa kwa Azimio, mkae kwa Azimio, lakini tufanye kazi pamoja. Si iko namna hiyo? Lakini mjue ya kwamba huwezi enda kutafuta moto kwa nyumba ambaye hakuna moto, unatafutwa kwa ile boma iko na moshi. Sasa nyinyi muangalie watu ya Lang'ata, si ndio? Sasa rais ako pale, niko pale, na sisi ukiona tulishinda uchaguzi tukiwa na matatizo mengi. Sasa pale 2027 tuko sawa. Sasa hata nyinyi muone vile mnaweza kaa na sisi ndio mkaribie. Uchaguzi uliisha, tutangojea ile uchaguzi itakuja huko. For now kazi yetu ni maendeleo. Tutafanya kazi na kiongozi wowote, akuwe wa chama ile, akuwe wa chama hii, we don't care. This is a time to serve the people of Kenya and we shall work with all elected leaders.
Irrespective of their political affiliation. Kwa hivyo Mama Passaris, tutafanya kazi na wewe. Mheshimiwa Jalango, tutafanya kazi na wewe. Beatrice Elachi, tutafanya kazi na wewe. Hata hii kijana anaitwa Babu Owino ninamtafuta akuje tufanye kazi pamoja. There is no problem. Iko makosa tukifanya kazi pamoja? Si Nairobi ni yetu? Yes. Hata Tim Wanyonyi tutamtafuta. We are going to work with everybody. Every leader who is elected, irrespective of his political persuasion, is our partner in development as leaders in government. Na tutafanya kazi yote pamoja, tuunde hii jiji yetu ing'are vile ilikuwa inang'ara zamani, ing'are vile hii akina mama wameng'ara vizuri. Hivyo ndivyo tunataka Nairobi ikae. Mimi katika uongozi wangu nimeweka akina mama mbele, na Jalash alipomwambia rais ni mambo ya kina mama, na rais akanituma nimwakilishe kwa sababu amesafiri. Niliposikia ni mambo ya akina mama, karibu nilale na viatu, nikiuliza asubuhi itafika saa ngapi? Wale wote sisi watu ya kuchaguliwa ni wale tu hawana habari, wale wako na habari kamili. Washa mkutasari, habari kani? Ukijipanga na akina mama, mambo yako iko sawa. Sababu uzuri ya akina mama hawataki ukora, hawana uongo. Wakikupenda wamekupenda, wakikukataa utembee, si ndio? Tena hawa wanakuweka kwa roho, wakishaweka wewe hapa, kutoa wewe hapo ni kibarua, si ndio? Sisi tunajua tukiwa na rais, ukisaidia akina mama umesaidia jamii, ukisaidia mama watoto wamesaidika. Mzee hata kama amepotea kidogo anakulia tu hapo katikati, si ndio? Hata sisi siku tunapeananga chakula ya msaada, saa ingine tukienda tukute watu ni wengi, kabla labda haitatosha, tunasema kwanza panga akina mama wapate chakula. Hata wazee na vijana wakikosa wataipata nyumbani. Ingine ukipatia wazee na vijana inaweza kufika ama ikose kufika, si iko namna hiyo? So we have come kwa sababu tukitaka kujenga jamii, tukitaka kujenga taifa letu, ni kujenga wamama. Kwa hivyo Jalasha ametuambia muko na programs na projects ya vikundi hizi, na tumekuja kusaidia nyinyi na ile pesa tuko naye pamoja nao wajumbe, muongeze na zile mko nazo, mpanue biashara.